Kwanza ningependa mjue TASESO. TASESO ni mnyambulisho wa maneno ama ni kifupi cha maneno ya Tanzania Schools Empowerment and Service Organization. Taasisi hii makao yake makuu yako hapa Dodoma, maeneo ya Molena, mtaa unaitwa Chaduru. Inahusika na masuala ya elimu na ni taasisi iliyosajiliwa kisheria kwa ajili ya shughuli za kielimu tu. Kama nilivyosema, TASESO imefanya ziara nchi nzima na kuyaona haya ambayo leo serikali yapaswa kupongezwa kwa dhati, kwani ndani ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita kwa kipindi kifupi mpaka sasa serikali imeweza kuongeza idadi ya walimu watakaofundisha shule za sekondari hususan wa masomo ya sayansi kwenda kufundisha mashuleni. Aidha, utoaji wa elimu bure bila malipo. Hii ni mchango ambao umepelekea kuongezeka kwa wanafunzi wengi mashuleni. Kwa hiyo ni dhati kabisa serikali hapa inatakiwa ipongezwe kwa dhati. Ndugu wanahabari, tunaipongeza serikali kwa ukarabati takribani shule 17 kongwe ili kuboresha mazingira ya kufundisha. Miongoni mwa shule zilizokarabatiwa ni pamoja na Kilakala Sekondari, shule ya wasichana Tabora, Pugu, Korogwe, Sengerema na nyinginezo nyingi zilizokarabatiwa katika kipindi cha awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo yote yamefanyika katika kipindi hiki cha Rais Samia kama nilivyosema. Ndugu wanahabari, Rais Samia amewezesha ujenzi wa ukarabati wa miundombinu katika hizo shule ikiwa ni pamoja na vyoo, mabweni, nyumba za walimu pamoja na ofisi za walimu. Hayo ni ndani ya kipindi kifupi cha Mheshimiwa Rais wa serikali ya awamu ya sita Samia Suluhu Hassan. Aidha, mpaka sasa Rais Samia akiwa madarakani amepunguza kodi pei katika mishahara kutoka takribani 9% hadi 8%. Hii ni hatua kubwa ya Rais Samia kupongezwa na serikali yake. Ndugu wanahabari, mpaka sasa Rais Samia ameweza kujenga takribani madarasa 15,000 na kutoa ajira mbalimbali za walimu. Aidha, ikumbukwe kuwa katika mafanikio ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa awamu ya sita, ongezeko la idadi ya shule za msingi zilizosajiliwa kutoka takribani shule 3270 katika mwaka 1961 hadi takribani shule 18,546 mwaka 2021. Kati ya shule takribani 18,546, shule takribani 16,656 ni za serikali na takribani 1,890 za binafsi. Aidha, shule za sekondari zimeongezeka kutoka takribani 41 mwaka 1961 ambapo shule takribani 2 zilikuwa za binafsi hadi kufikia takribani 5460 mwaka 2021 ambapo kati ya hizo shule takribani 3983 ni za serikali na shule zinazokadiriwa kuwa 1287 ni za binafsi. Hii ni kazi ya kupongeza sana kwa jitihada zinazofanyika ama zinazofanywa na serikali katika kuweza ama katika kuinua swala la elimu nchini. Ndugu wanahabari, tunaishukuru na kuipongeza serikali katika kuwapa kipaumbele wawekezaji binafsi katika sekta ya elimu. Hii inasaidia kwa kiwango kikubwa kuinua kiwango cha elimu nchini na kuifanya elimu ya Tanzania iwe bora zaidi. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa takwimu za serikali, uwepo wa uwekezaji wa kielimu katika sekta binafsi imewezesha uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya sekondari kuongezeka.
Kutoka wanafunzi wa kidato cha kwanza takribani 4432 mwaka 1961, takribani wanafunzi 830,085 mwaka 2021. Ongezeko hili limechangiwa na mikakati mbalimbali ya serikali ikiwemo utekelezaji wa sera ya elimu bure bila malipo ambayo imeanza kufanyika, ambayo ilianza mwaka 2016 chini ya uongozi wa hayati John Pombe Joseph Magufuli, na ambao mpaka dakika hii ama ambao mpaka sasa elimu bila malipo unaendelea. Ndugu waandishi wa habari, serikali chini ya Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imehakikisha kila mtoto anaenda shule. Aidha, uwekezaji uliofanyika katika elimu imeiwezesha serikali kuchukua wanafunzi takribani zaidi ya 900,000 kwa mkupuo kuingia kidato cha kwanza. Aidha, serikali ya awamu ya sita imehakikisha watoto wote hata wale walioacha shule kwa sababu mbalimbali ikiwepo kupata mimba, ikiwepo kupata mimba warejeshwe ama watafutiwe njia yoyote ile warejee tena shule ama warudi shule. Ndugu waandishi wa habari, aidha tunaishukuru na kuipongeza kwa dhati serikali ya awamu ya sita kwani kwa mwaka mmoja imeweza kuongeza fedha za mikopo kutoka bilioni 464 hadi takriban bilioni 570 na kuagiza 6% iliyokuwa inatozwa kwa ajili ya kulinda thamani ya hela iondolewe na 10% kama adhabu ya kuchelewa kulipa ifutwe. Hii imepelekea wanafunzi wengi kusoma bila kikwazo. Hivyo kwa hatua hii yapaswa serikali ipongezwe kwa dhati. Ndugu waandishi wa habari, tunaipongeza pia kwa dhati serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa engo hii katika suala la elimu, kama ambavyo sera ya elimu zimekuwa zikisisitiza juu ya umuhimu wa elimu jumuishi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, ambapo baadhi ya mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kuongezeka kwa idadi ya shule za msingi zinazochukua wanafunzi wenye mahitaji maalumu kutoka shule 4 za wamisionari, kwa mfano kama shule ya Tabora, Buigili, Ilente na Uhuru Mchanganyiko mwaka 1961 hadi kufikia takribani shule 776 mwaka 2021. Aidha, pongezi kubwa kwa serikali kwa shule za serikali zimeongezeka kutoka shule takribani moja, hizo ni shule maalum, naongelea shule maalum, kutoka shule moja ambayo ilikuwa ni Mpwapwa Sekondari mwaka 1960 hadi kufikia shule takribani 74 mwaka 2021. Kuongezeka kwa vyuo vikuu vinavyopokea wanafunzi wenye mahitaji maalumu kutoka chuo kikuu kimoja cha Dar es Salaam mwaka 1961 hadi vyuo vikuu takribani 11 mwaka 2021. Kwa hiyo serikali imewekeza mchango mkubwa sana katika sekta ya elimu, ambapo serikali inapaswa kupongezwa na wapongezaji ni sisi. Sisi sekta binafsi ama sisi kama taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo inajishughulisha masuala ya elimu, tunapaswa kwamba kuona mchango wa serikali ya kazi kwa bidii. Tumekuwa shahidi kwa haya tunayoyaongea sasa, kwani tumezunguka zaidi ya mikoa 23 na kuhakikisha haya tunayoyaongea na kuona tuje tuongee nanyi mkaufikishie umma kwamba kazi iliyofanyika katika serikali ya awamu ya sita sekta ya elimu ni kazi kubwa sana na sio kazi ya kubezwa. Mama anaupiga mwingi katika sekta ya elimu na sekta mbalimbali. Tumuungeni mkono mama, kaongeza 23% Ya mishahara kwa watumishi wa umma. Hili sio jambo dogo, ni jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa na watumishi. Kwa hiyo mama kufanya kitu kama hicho anatakiwa pongezo kwa dhati. Tunaiomba serikali kuzipa kipaumbele asasi zote za kiraia zinazojihusisha na masuala ya elimu, kuzipatia vibali ili zikafanye kazi kwa juhudi katika mambo katika mikoa mbalimbali kupitia sekta ya elimu, kwa sababu kumekuwepo na ucheleweshwaji wa vibali kwa asasi mbalimbali ambazo zinashughulika na masuala ya elimu. Kwa hiyo zinashindwa kutekeleza majukumu yake ya kielimu kwa sababu ya kukoswa ama kucheleweshwa kwa vibali.
Awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina dhamira ya kufanya sensa ya watu na makazi, ambapo sensa hii imekuwa ni tofauti na sensa zilizopita. Lakini Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita amevunja rekodi tangu kuasisiwa kwa taifa hili la Tanzania mwaka 1964. Amevunja rekodi kwa maana kwamba sasa sensa hii ameshafanya sensa ya kitaifa haijawahi kutokea tangu tulipopata uhuru nchi hii. Sensa ya majengo ndio itafanyika ndani ya serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo kutakuwa kuna sensa ya majengo. Sensa ya majengo haijawahi kufanyika tangu taifa hili lilipoasisiwa mwaka 1964. Kwa hivyo tumpongeze Mheshimiwa Rais, na kwa tafsiri hiyo na mimi niungane na wajumbe waliopita kwamba Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi. Ilisomwa bajeti kuu ya serikali, ambapo kwenye sekta ya elimu tuliona Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba akiwakilisha serikali, ambapo sasa Mheshimiwa Rais amependekeza kufutwa kwa ada ya form 5 na form 6. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo maana yake sasa itakuwa ni elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo mama yetu Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi katika sekta ya elimu. Hivyo basi ina maana watoto wa maskini, watoto ambao hawajiwezi watapata fursa ya kuweza kusoma. Tunajua kabisa kuna familia ambazo kidogo hazijiwezi, ni familia za kimaskini. Kwa maana hiyo Mheshimiwa Rais amerahisisha. Kwa maana hiyo hakuna mtoto ambaye ataweza kubaki nyumbani bila kupata elimu. Kwa hiyo hilo kama taasisi ya TASESO nadhani tumekuwa wa kwanza sasa kumpongeza Mheshimiwa Rais, maana bajeti imesomwa jana. Kwa hiyo lingine ambalo limesomwa au limetajwa kwenye bajeti ni Mheshimiwa Rais pia Samia Suluhu Hassan ameguswa sana na watoto wanaotoka kwenye kaya maskini, ambapo sasa amependekeza kuanzisha kwa dirisha maalum ambalo linaitwa Special Fund kupitia mfuko wa TASAF, ambao litawasaidia watoto wahusika ambao ni kutoka familia maskini, ambapo mpaka sasa ametenga bilioni 8 ambazo hizo bilioni 8 zitakwenda kuwasaidia watoto wanaotoka kwenye kaya maskini kupitia database ya mfuko wa TASAF, taarifa za wabunge pamoja na madiwani. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kama taasisi tukaona si vyema tukaendelea kujifungia ndani, na sisi tutoke nje tuweze kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa jambo hili, lakini pia tuweze kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.